Thank you so much. My name is Benjamin Omamo, the Gen Z spokesperson. And today we are standing together with the family of Joanna Ngeno. The entire country is mourning the passing of Joanna Ngeno, which took place yesterday. And we, as the youth of this country, as Gen Zs, we are well concerned about whatever happened to Joanna Ngeno. And we are condoling with the family and mourning together with the family and telling them pole sana. Na sisi tuko nyuma yenu. Na sisi tunasema hivi, we want the respective security organs within the country, the Directorate of Criminal Investigation and all entities to ensure that they look into exactly what happened to Joanna Ngeno and how the plane crashed during yesterday's incident. And we are condoling with the family, and we are going to stand with the family. And we are telling the people of Kipsigis that we are behind them for losing the member of parliament, Joanna Ngeno. And Joanna Ngeno, we all know, he stood with the people of Kipsigis and was standing on the principles of his own community. And that's why we are saying we are condoling with the family of Joanna Ngeno. Na mimi nataka niseme hivi, hii maneno ya siasa vile mambo inaendelea haiendelee vizuri. We need an explanation with regard to what specifically happened to Joanna Ngeno. We no longer want to be told stories that we are going to investigate, we are going to investigate, and later on we never receive credible information on what exactly happens. We have had so many leaders who have passed away in this country through chopper crash and all kinds of deaths we have had in this country. That is why we are asking that the government should do serious investigation with regard to the death of Joanna Ngeno.
Sasa imekuwa hivyo na sasa inamaanisha tutakuwa na safe mheshimiwa kutumia ndege ama
Mambo ya ndege, inaonekana mambo ya ndege imekuwa very unsafe for leaders in this country because kiongozi akipanda ndege unasikia ameanguka na mambo kama hayo. Sisi tunauliza ya kwamba we need to have guarantee of the safety of leaders in our country, especially those who have stood for the integrity and concerns of the Kenyan people.
I saw Gachagua had a point regarding that. What do you think?
Mr. Rigathi Gachagua has an opinion and he has a right as any other citizen in the Republic of Kenya to air out his own issues. If Rigathi Gachagua might have any claims or any information with exactly what happened to Joanna Ngeno, then that is valid of him to come to the people. But if he is speaking on his own capacity, then he also has a right as a Kenyan to air out his own specific views to the Kenyan people. Yes.
Okay. So how do you think the burial will be? Because this was someone who was loved so much by Kenyans regarding to the plan and everything.
Kenyans are still condoling with the family. We are going to stand with the Joanna Ngeno. I myself will be there to ensure that I represent the Gen Zs as their spokesperson in that particular funeral that will take place in the coming days. And we are going to stand with the family na tunawaambia pole sana. Na mimi nataka niseme hivi, unajua kwa sababu sasa hivi hii joto ya siasa imeshika, na unajua Mheshimiwa Edwin Sifuna sasa hivi kila mtu anaimba Edwin Sifuna. Sisi tunataka tuseme hivi kama vijana wa Kenya ya kwamba tunakuambia wewe Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna and the entire team within the Linda Mwananchi team, we are standing behind you people and we are telling you whatever you will need, we shall provide as the youth of this country. We shall provide enough resources to ensure that they traverse the 47 counties of the Republic of Kenya. Na sisi tunasema hivi, mambo ya Sifuna kupanda ndege hatutaki. Sifuna lazima uombe ruhusa kama unataka kupanda ndege Kenya hii, because we are not going to allow. We are not sure of whatever is going on. We are not certain of Sifuna's safety. That's why we are saying we are debunking. We are debunking on the people to ensure that Sifuna is safe. Even though he has security apparatus, we are going to ensure that Sifuna is safe in this country.
What about Gachagua?
Mheshimiwa Rigathi Gachagua anapiga siasa ya DCP. Na sisi tuliambia watu wa United Opposition, sisi hatutawaunga mkono, labda wakuje uunge kina Sifuna mkono, kwa sababu sisi we want new leadership in this country. We want youthful leadership in this country, and that's why we are urging the United Opposition. We are selling the same agenda of one term, but we are telling you that you must give way. You must give way to the youths of this country, the like-minded leaders, the youthful leaders like Babu Owino, like Edwin Sifuna, like Anthony Kibagendi, And the youths within the Linda Mwananchi team, those are the people we are going to stand with to ensure that we secure a better country in 2027.
Do you think Gladys Wanga ataendelea na chama ama atabadilika baadaye?
On 27th of this month kutakuwa na NDC, na hiyo NDC ndio itabadilisha msimamo wa chama cha ODM. Tayari jana uliona huyu mheshimiwa Junet Mohamed. Junet Mohamed anaanza kusema, oh, mambo ya chama ati we are going to have 50-50 share. Ati tuweze enda harusi if you have no 50-50 share. These people have seen the wave of Sifuna. Wameanza kustuka na mambo ya Sifuna. Sasa unasikia Junet Mohamed anasema ati oh, kama tutakuwa na 50 percent of government, ati sasa wanapatia mheshimiwa Rais William Samoei Ruto conditions. Ati sasa wanapatia mheshimiwa Rais conditions. Huyo Oburu amechanganyikiwa. Mama anatuambia yeye mara ako na power, mara yeye ni youth leader, mara yeye ni party leader, mara yeye ni negotiator kwa serikali ya William Ruto. We want Oburu Odinga to tell the people of Luo Nyanza on what exactly is his plan, what is his agenda for ODM party. Because ODM party haiwezi kuwa na kiongozi kama Oburu. Oburu amechanganyikiwa, Oburu hajielewi. Na mimi mheshimiwa Rais nataka nikuambie, huyu Oburu Odinga anakudanganya ati ako na kura ya Wajaluo. Sisi kama Wajaluo hatuwezi fuata mtu kama Oburu Odinga. Oburu Odinga ni mzee amezeeka. Yeye anafaa akae nyuma ya vijana kama kina Babu Owino, akae nyuma ya vijana, wanawake kama Gladys Wanga, akae nyuma ya watu kama watu ambao wanasaidia jamii ya Wajaluo. Lakini Oburu Odinga ati yeye sasa anataka kuiga mfano, ati yeye sasa ni Raila Amolo Odinga. Wewe unaweza compare Oburu Odinga na Raila Amolo Odinga? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, look for those people who will help you to garner votes in Nyanza, but not people like Oburu Odinga. Kwa sababu mimi nataka nikuulize Mheshimiwa Rais, kama sisi Wajaluo hatukupigia mzee wetu Raila Amolo Odinga, 200,000 of us, we will wake up in the morning to vote for President William Samoei Ruto under the leadership of Oburu Odinga. That is totally absurd and that is a big lie, Mr. President. That this dialect of Oburu Odinga lying to you, anazunguka pale Mombasa, sijui anaenda wapi, ati anakuambia ataleta kura gani? Oburu akona kura gani? Oburu ana kura. Oburu ana kura. Kama siasa ya Siaya imemshinda, senator, kuwa senator wa Siaya imemshinda, sasa ya Oburu Odinga anaweza panga chama cha ODM? Oburu Odinga hawezi panga chama cha ODM. Oburu Odinga yeye amezeeka, kazi yake ni kupatia kina Babu Owino advice, political advice, but not that Oburu Odinga is a party leader of ODM.
Do you think Sifuna will get votes kutoka Mombasa?
Saa hii mimi nakwambia, saa hii kila mahali simu zinapigwa kila mahali, kila mtu anataka kujua Sifuna ako wapi. Everybody is debunking on Sifuna to come to their respective counties. And Sifuna is a big wave right now. Sifuna amechukua nyota ya baba Raila Amolo Odinga. Sifuna is the one who is going to take the dialect and principles of Raila Amolo Odinga. Hii timu ya kina Babu Owino, that is a team, hiyo ni spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Lakini hii vipindi, hizi vitimbi za kina Oburu Odinga, ya kina Junet Mohamed, ya kina Gladys Wanga, ati wanatisha watu, ati wataingia Kisumu, ati hata waingia Migori. Watu wataingia Migori na there is nothing Gladys Wanga will do when those people will arrive in Nyanza region. There is nothing Gladys Wanga can do. Gladys Wanga should focus on Homa Bay County. Gladys Wanga should focus on rekindling and restoring dignity to the people of Homa Bay County by installing a new deputy governor of Homa Bay County. Lakini mambo ya kutuzunguka zunguka hapa, she has failed to run her own county. She is now talking about Kisumu County. Who is she to speak about Kisumu? Yes.
I heard someone saying that Ruto hatapata vote kutoka pande ya kwa Eldoret. Sio Eldoret, huko Rift Valley.
Yes.
Do you think there is assurance of that?
There is a very big opportunity or very big chance that the president will not get votes in his own respective area, because juzi Rigathi Gachagua amekuwa pale Bomet. Wewe umeona vile watu wamereact, mpaka watu wa Kalenjin ambao tulikuwa tunafikiria ni watu wa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto wanasema ati one term. Wewe kwa rais, yani Rigathi Gachagua anaingia mpaka ndani ya bedroom ya Mheshimiwa Rais, the President of the Republic of Kenya, anaingia mpaka kwa bedroom, anasumbua watu kwa sitting room, anaingia mpaka kwa bedroom. Rigathi Gachagua anaimba one term Bomet. So it is very, very absurd that the President William Samoei Ruto is not getting even support in his own area, of which we are expecting that 100% should be in support of UDA party. That is why I am urging the president, he should ensure that he dismisses all these people that are lying to him that he has votes within the UDA party. Such people like Oscar Sudi, such people Like Farouk Kibet are the ones demeaning and making the president look like as if he has no political presence in this country. People who are just abusing leaders, talking ill about other people, and they expect people to behave as though they are saying nothing. That is why there is a lot of urgency. There's a lot of hatred and a lot of defiance from this regime. Yes.
Okay. Your final words.
My final take to the people of the Republic of Kenya. The election is nearing. The election of 2027 is nearing. And we are going to ensure that we restore dignity to the people of the Republic of Kenya. That we restore the dignity in the payslips of the people of the Republic of Kenya. That we restore respect into the institutions within the government. That we restore dignity to the church. We restore respect to the Republic of Kenya. Thank you very much.
Okay.